Nipo na mdau wa soka Abu Muro mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Simba dhidi ya Fountain Gate kutamatika na Simba wakiibuka wababe tena siku hii ya leo. Abu, mambo?
Salama kabisa.
Bila shaka mechi hii umeitazama kwa uzuri kabisa, Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 4.
Yes, nimejaribu kuweza kuangalia kwa bahati nzuri kuanzia session ya kwanza ya warm up, timu zote mbili zinaingia mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na Simba kuwa na progress nzuri ya kuibuka na kushinda goli 4-0, kitu ambacho kinawapa nguvu baada ya mchezo wa awali wa kwanza kushinda goli 3-0, leo wameshinda goli 4. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Simba kwao kinajaribu kuongezeka.
Mechi umeionaje kwa performance ambayo Simba leo hii wameionyesha na mechi iliyopita?
Kitu kikubwa ambacho najaribu kukiona ni transition ya mwalimu. Ukiangalia mechi ya kwanza second half kidogo Simba alikuwa two down kwa sababu mpinzani alikuwa anajaribu kucheza nyuma, lakini leo ukiangalia Fountain chini ya kocha Mohamed Muya nayo inajaribu kucheza nyuma, inafunguka. Simba nao wamejaribu kuwafungua zaidi tofauti na mechi ya kwanza. Angalia ugeni ambao walikuwa nao Charles Jean Ahoua leo kidogo tofauti na badilika. Mechi ya kwanza Awesu aliwaka sana, leo amekuwa two down, amekuja kuwaka Ahoua. Kwa hiyo ni progress ambayo mwalimu labda anajaribu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji aliliona liko down, anajaribu kulipa progress. Hata first half nao pia ukiangalia Fountain walikuwa wanarinda zaidi kwenye eneo lao la chini, kuwa na takriban walinzi 7 mpaka 7 tu 8, lakini Simba inafika kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna progress ambayo mwalimu anaijaribu kuitafuta na itafika nyakati naamini kwenye football kwamba chochote kinaweza kutokea huko mbeleni. Kama timu ni ngeni, mwalimu ni mgeni katika ligi ngeni, basi taratibu kwa taratibu Simba inaweza ikaja kwa beta huko mbeleni.
Kitu gani ambacho kimebadilika kwa Ahoua leo hii tofauti na mechi iliyopita?
Cha kwanza ni utayari wa yeye kucheza. Ukiangalia mechi ya kwanza alikuwa na utayari, lakini leo umekuwa ni maradufu zaidi. Alikuwa kwenye maeneo ya uhatari, kwenye risk areas anaingia zoni 14, 18 kwenye lango la goli, ukiangalia kwenye sita anafika. Kwa hiyo kwake utulivu umeongezeka na confidence pia, kwa maana yake uwezo wa kujiamini kama mchezaji umejaribu kuanza kuingia taratibu. Nafikiri benchi la ufundi limeweza kumsaidia kwa maana kumwambia acheze kama ambavyo kule alipotoka alikuwa anacheza na wachezaji wameshaanza kujuana. Ukiangalia toka pre-season wameingia hawakupata mchezo wa kimashindano mkubwa zaidi ya mchezo wa kwanza wa ligi. Huu ni mchezo wa pili. Kwa hiyo ile confidence ya mchezaji ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza inajaribu kuingia taratibu na wenzake kumuelewa. Zawadi kubwa ambayo amejaribu kuitoa ni lile goli alilolifunga, kwa sababu mchezo wa kwanza aliassist lakini hakufunga. Leo amejaribu kuassist mara mbili na kufunga goli. Goli inajaribu kumpa progress kama mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi ngeni, amekuja kwenye timu, amekuja kwenye nchi ambayo kwake ni ngeni mara yake ya kwanza. Lugha anayozungumza Ahoua na wachezaji wake ni tofauti. Ukiangalia eneo la juu la washambuliaji la Simba, ukitoa defensive line, mabeki, kiungo namba 6 na namba 8, walobakia watu wa juu wote wanazungumza lugha tofauti. Una Mukwala anazungumza Kiingereza, una Balua anayezungumza Kiswahili, Ahoua anazungumza naye Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo wote ukiwa mix ni ngumu kuelewana kwa haraka, lakini kadiri wanavyozidi kucheza, yapo matendo ya kimichezo yataonekana sawa, lakini communication kwa maana nafasi ya kuzungumza inatofautiana. Kwa hiyo kwake kuanza kuzungumza na wenzake, kuelewana kimatendo, tabia za wachezaji inaweza kumsaidia na kuweza kuonekana anazidi kuprogress hatua moja kwenda nyingine.
Baada ya misimu kadhaa kupita, hatimaye sasa hivi tunashuhudia kocha wa Simba anawapa nafasi zaidi wachezaji wa hapa ndani. Ni kitu gani ambacho zaidi unadhani wanakiofa na wachezaji hawa pia unadhani wana utofauti gani na sajili zingine zilizopita, sajili za ndani?
Nafasi wanaopata sio hisani. Wanapambana kutafuta nafasi. Hata hao wageni wanakuja kwenye hizi timu, wapo wanaokaa benchi kwa maana kwenye hizi ligi zetu, lakini hata kwa Simba wapo wageni walisajiliwa wakafanikiwa kucheza, wazao hawakucheza, na wapo wageni walifanikiwa kusajiliwa na hawakucheza, wazao wakacheza. Vivyo hivyo ukimwangalia kocha Fadlu anajaribu kuweka kila mchezaji apate nafasi yake ili mbeleni asipate lawama kwamba fulani hakucheza. Lakini kwa kesi ya wazawa hawachezi kwa sababu ya hisani, ila wanacheza kwa sababu wapo tayari kucheza. Ukiangalia nafasi anazopewa mchezaji anahukumiwa kwa matendo. Angalia nafasi ambazo anapata Valentino Mashaka, anafanya kile ambacho mwalimu anamwagiza. Kwa hiyo hata mwalimu nafsi yake inamsuta kwamba mchezaji ninayemwagiza anafanya kile ambacho ninachokitaka. Na kingine ambacho kwa wazawa kimekuwa pa nafasi kubwa zaidi kwa kucheza ni kugombana na wageni. Mgeni anayekuja ni mkubwa.
Ukiwa na hofu ya kwamba nisicheze, huwezi kupata nafasi, lakini ukiwa na hofu, kuongeza ubunifu, ukafuata maelekezo ya walimu, nidhamu, basi unatimiza malengo yako na unafanikiwa kucheza.
Asante sana.
Shukrani.